Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Ninakukaribisha katika kipindi cha Bootstrap, na leo tutatizama Grid System ndani ya Bootstrap. Nitatumia mfano wa website ambayo iliyoko mbele yangu na nitaanza kwa kuona shida iliyoko. Nitaona maneno yameegemea ukutani kabisa, kulia na kushoto. Hakuna nafasi kati ya mwisho wa page na maneno. Nitaweka nafasi hiyo kutumia container class ya Bootstrap. Nitaenda kwenye Sublime. Nikifika kwenye Sublime, nitataka kutengeneza container mpya ili iweke nafasi kati ya mwisho wa maneno na mwisho wa page yangu. Lakini Bootstrap inakuja na container za aina mbili, fluid container na fixed container. Tuanze kuangalia fluid container jinsi inavyofanya kazi. Nitatengeneza div mpya ambayo klasi yake nitaipa klasi ya container fluid. Kisha nitaweka contents ndani yake. Baada ya kufanya hivyo nitasave. Nitaenda kwenye browser kuangalia nini kimetokea. Nitarefresh page yangu kuona effect ambayo nimeiweka. Utaona Bootstrap imeongeza pixeli 15 kati ya mwisho wa maneno na mwisho wa maneno. Na moja ya tofauti kati ya fixed container na fluid container ni kwamba ukiwa na fluid container ni kwamba maneno yatakuwa yana flow katika eneo la katikati, kulia na kushoto. Maneno yatakuwa yana flow hata nikipanua na kurudisha. Unaweza kuona jinsi maneno yanavyo act kwenye hii website. Nitarudisha full screen, kisha nitaenda kuweka fixed container ili uweze kuona tofauti yake halisi. Fixed container class inatumia class ya container tu. Kwa hiyo nitafuta fluid na kubakisha container peke yake, kisha nitasave. Nitaenda kwenye browser. Nikifika nita refresh na utaona kuna nafasi kubwa imeongezeka kati ya upande wa kulia na kushoto. Lakini jinsi namna fixed container inavyofanya kazi, imeweka break point mbalimbali ambazo zitakuwa zinatrigger kila baada ya upana fulani na kubakia fixed mpaka upana mwingine utavyoongezeka. Nitajaribu kupunguza ukubwa huu ili uweze kuona hicho kitu. Utaona kadiri ninavyopunguza maneno ya katikati au contents za katikati zinabakia kuwa fixed, lakini nikifika breakpoint fulani itabadilika tena. Hapa ni breakpoint, unaweza kuona hicho kitu. Bootstrap ina 12 column grid system. Nitatengeneza div mpya na nitaipa class row. Baada ya kufanya hivyo, nitatengeneza div nyingine ndogo katikati kama tatu hivi. Nitatumia klasi ya column medium ambayo itakuwa inagawa website yangu katika vipisi vitatu. Kama column ziko 12, basi 12 gawa kwa 3 ina maana kila moja itakuwa ina column 4. Kisha nitaduplicate column hii kwa kukopi, kisha nitapaste mara mbili chini. Na nitaweka maneno hapa katikati. Nitatumia maneno ya lorem ipsum mara tatu katika eneo hili. Nitasave, kisha nitaenda kuangalia kwenye website yangu. Nitarefresh. Nitaona namna maneno yalivyojigawa mara tatu na imeacha nafasi kidogo. Hii ndiyo grid system ndani ya Bootstrap. Sasa nitaweka nafasi pembeni kwa kuweka hizi column ndani ya div ya container. Nitarudi kwenye Sublime. Nitatengeneza div mpya ya container. Au ninaweza kuiziweka ndani ya container hii hapa juu ili nisiwe na div nyingi. Nitaenda hadi chini na kupaste div yangu. Kisha nitasogeza ndani column hii. Nitasave. Nitaenda tena kwenye website. Nitarefresh. Nitaona namna maneno jinsi yalivyojipangilia katikati kwa uzuri kabisa. Na Kitu cha msingi cha kuangalia hapa kwenye Bootstrap, kuna column za aina tatu au nne tofauti zinazoweza kutofautisha upana wa kifaa chako. Kwa mfano hapa nimetumia MD, hiki ni kifaa cha medium. Unaweza kubadilisha kuwa large, na nitakuonesha description ndani ya website ya Bootstrap ukubwa mbalimbali na upana wa kila moja ya hivi vifaa vilivyokuwa described kwenye Bootstrap. Usikose kujiunga nami kwenye kipindi kijacho cha Bootstrap hapa yesayasoftware.com.